Yameisha.
Amani
Yameisha ya amani kabisa. Hata sasa hivi ninavyotoka hapa, babake alikuwa nyumbani. Alikuwa na mtoto wake kabla hajaja hapa, alikuwa naye. Kwa hiyo ameisha.
Sasa hiyo haitokuwa inaziba kwa watu ambao sasa hivi pengine wanatamani kupata nafasi kwa dada yetu Esma, wakati wana baba mtoto anakuja kuja bwana.
Ya tuko. Hamna, yani mimi na yeye hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa. Yameisha, sio kwamba yameisha ndio kwamba eti hamna. Yani yupo tu kwa ajili ya mtoto wake.
na majukumu mengine ameanza kutimiza kama kawaida. Maana unakuwa analalamika bwana.
Yameisha.
Esma na PETIT ni kama vile wamemaliza tofauti zao, tunaweza tukasema hivyo, na hii ni baada ya kuweza kuona picha za PETIT akiwa na mtoto wake yule Taraji wa kuacha, ambaye siku chache zilizopita tuliona vuguvugu ambalo lilizuka kati ya Esma na PETIT baada ya PETIT kuja kwenye mitandao kumshutumu kwamba Esma amekuwa akimzuia kumuona mtoto wake na mpaka amefikia hatua ya kumpelekea vijizawadi kule shuleni, lakini Esma amezizuia PETIT asiweze kumpatia mtoto wake zawadi wala asiweze kumuona. Na PETIT aliandika mambo mengi, akasema kesi imeshaenda polisi Oysterbay, Kijitonyama polisi ameshafika, yani vituo vyote vya polisi Dar es Salaam pote amekwisha peleka taarifa ya yeye kuweza kumuona mtoto wake, lakini mwisho wa siku akawa anasema ni kama vile mambo hayaendi vizuri, na akawa ametagi wizara husika, akamtagi pale Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwamba aweze kumsaidia. Na hata tuliona Mange alimwambia kwamba atamtafutia mwanasheria ambaye ataweza kumsaidia, awe na pesa tu ili aweze kumuona mtoto wake. Kwa hiyo Esma alikuja akatoa majibu, na Esma akaenda mbali akasema PETIT alikuwa akimnyanyasa huko nyuma, akimnyanyasa kimwili. Esma akasema kwamba ilifikia hatua PETIT akamfukuza Esma nyumbani, na ili ampe huduma za mtoto ni mpaka amtumie kimwili wake, yani wakutane waweze kulala kama watu wazima ndio aweze kumpa huduma. Kwa hiyo mambo mengi sana yakaibuka, vuguvugu likabakia Esma hahitaji mtoto wake aonekane. Wenye kutetea, wenye kusema kama kina Juma Lokole wakayaropoka kweli kweli, lakini hatimaye tunamwona PETIT akiwa na mtoto wake bibie Taraji wa kuacha, tena wanafurahi kweli kweli, na inavyoonekana yule binti huwa anampenda babake. Yaani ukimwona tu mtoto wa PETIT akiwa na babake anakuwa na furaha fulani hivi, na amekutanishwa pamoja na mdogo wake kwa sababu PETIT ana mtoto mwingine aliyezaa na mke wake wa sasa. Kwa hiyo wakakutanishwa pale. PETIT ameposti picha akaandika fam, akimaanisha nadhani family, umeona eh? Watu wakaanza pale kumpongeza, mastaa mbalimbali wakawa wanampongeza, wanasema hongera hongera. Kwa hiyo ni kitu ambayo kwa inawaumiza watu wengi. Sasa baada ya picha kutrendi, Esma ndo akaulizwa kama ulivyotazama hapo haka clip kafupi, yameisha au imekuwa vipi? Esma akasema ni kweli yameisha, na sasa hivi hakuna chuki kati yake na PETIT. Na akasema kwa sababu kipindi anahojiwa alikuwa ndo amekwenda kwenye 40, usiku wa 40 ya mtoto wa Manara. Akasema hata nilipokuwa natoka nyumbani kuja hapa, PETIT alikuwa amekuwepo nyumbani amekuja kumuona mtoto wake. Kwa mpaka PETIT anatoka anapoishi anakwenda kumuona mtoto wake nyumbani. Ni furaha iliyoje kuona mitandao muda mwingine huwa inasaidia. Kwa ukute labda yale maneno kwenye mitandao kumsema sema Esma inaweza ikawa pia ilimrejesha moyo kwamba usifanye hivyo, wewe ni binadamu, kuna leo na kesho, Mwenyezi Mungu anaweza kukuchukua. Hawa ambao ndugu zako unatarajia wamlea mtoto wako hawatakuwa na uchungu kama baba yake, unajua mzazi ni mzazi tu. Kwa vile ambavyo Esma akasemwa sana, pengine ndipo ambapo amerudisha moyo nyuma. Lakini sio hivyo, tukaja tukapatiwa taarifa kumbe sio hivyo tu, wamefikishana mpaka ustawi wa jamii. Inasemekana kwamba wamefikishana mpaka ustawi wa jamii, na baada ya kufika ustawi wa jamii, ustawi wa jamii wakamueleza Esma jinsi ambavyo sheria inamtaka kutokumnyima baba mtoto kwa sababu anahudumia na yuko tayari kuhudumia kama mzazi, hatakiwi kufanya hivyo. Nasikia akabanwa kisheria, mwisho siku akawa unafungue moyo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa kuwa ni story ambayo tulikuletea siku chache zilizopita katika lile vuguvugu lilivyokuwa, basi tukaona na hichi ambacho kinaendelea, tusisite kukujuza. Ni yapi maoni yako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.
Ameenda chooni, namwambia yeye, hebu tuombee maji. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushie vitu vibaya, atupe heri, malaika wa heri waingie katika nyumba yetu, watoto waondolewe na husda. Kama unavyojua watoto wanaojulikana husda nyingi, kila mtu anamsema vitu vingi. Kwa hiyo waga tunaomba sana. Kwa hiyo tunaomba vitu vizuri kwa watoto wetu. Hiyo ni kawaida.
Sawa. Vile ambavyo tunamwona sasa hivi dada yetu Esma alivyopendeza na watu ambao wanakuona sasa hivi, kuna watu bado hawaamini wakati unasema dada Esma wewe upo single.
Kweli niko single.
Esma, wewe ni mpambanaji na ni mwanamke ambaye unapambana kuhakikisha familia yako inaenda vizuri, watoto wanasoma vizuri. Leo tumemwona mwanao akiwa na baba yake. Unaweza ukasema chochote kuhusiana na hilo, manake ndo trending story huko mjini. Yameisha
Hey, yameisha Yameisha ya amani kabisa.
kwa amani
Hata sasa hivi ninavyotoka hapa, babake alikuwa nyumbani. Alikuwa na mtoto wake kabla hajaja hapa alikopo naye. Kwa hiyo ameisha.
Sasa hiyo haitokuwa inaziba kwa watu ambao sasa hivi pengine wanatamani kupata nafasi kwa dada yetu Esma, wakati wana baba mtoto anakuja kuja bwana.
Ya tuko. Hamna, yani mimi na yeye hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa. Yameisha, sio kwamba yameisha ndio kwamba eti hamna. Yani yupo tu kwa ajili ya mtoto wake.
na majukumu mengine ameanza kutimiza kama kawaida. Maana unakuwa unalalamika bwana.
Yameisha.
Okay, Esma hajawahi kutamani kuwa na mtoto wa kiume labda?
Natamani sana hata kesho. Natamani. Ila bado sijampata mtu ambaye nahisi naweza, mtu sahihi.
Okay.
Yeah.
Ukifiki huyo mtu sahihi ambaye unamzungumzia ni mtu ambaye unahisi ana vigezo gani kwako?
Ni mtu ambaye tutakaelewana mimi na yeye. Ni mtu ambaye mimi nikimwona, yani mtu sahihi utamuona tu. Utavyoanza naye utamuona, unajua kabisa huyu mwanaume sahihi kwangu. Mwanaume sahihi utamuona utavyokuwa naye ndio utajua kwamba huyu ni mwanaume sahihi. Na akiwa sio sahihi utavyokuwa naye, the way anavyo react utajua kabisa kwamba huyu mwanaume sio sahihi kwangu. Yeah. Ameenda chooni namwambia yeye, hebu tuombee maji. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushie vitu vibaya, atupe heri, malaika wa heri waingie katika nyumba yetu, watoto waondolewe na husda. Kama unavyojua watoto wanaojulikana husda nyingi, kila mtu anamsema vitu vingi. Kwa hiyo waga tunaomba sana. Kwa tunaomba vitu vizuri kwa watoto wetu. Hiyo ni kawaida.
Sawa. Vile ambavyo tunamwona sasa hivi dada yetu Esma alivyopendeza na watu ambao wanakuona sasa hivi, kuna watu bado hawaamini wakati unasema dada Esma wewe upo single.
Kweli niko single.
Esma, wewe ni mpambanaji na ni mwanamke ambaye unapambana kuhakikisha familia yako inaenda vizuri, watoto wanasoma vizuri. Leo tumemwona mwanao akiwa na baba yake. Unaweza ukasema chochote kuhusiana na hilo, manake ndo trending story huko mjini. Yameisha
Hey, yameisha Yameisha ya amani kabisa.
kwa amani
Hata sasa hivi ninavyotoka hapa, babake alikuwa nyumbani. Alikuwa na mtoto wake kabla hajaja hapa alikopo naye. Kwa hiyo ameisha.
Sasa hiyo haitokuwa inaziba kwa watu ambao sasa hivi pengine wanatamani kupata nafasi kwa dada yetu Esma, wakati wana baba mtoto anakuja kuja bwana.
Ya tuko. Hamna, yani mimi na yeye hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa. Yameisha, sio kwamba yameisha ndio kwamba eti hamna. Yani yupo tu kwa ajili ya mtoto wake.
na majukumu mengine ameanza kutimiza kama kawaida. Maana unakuwa unalalamika bwana.
Yameisha.
Okay, Esma hajawahi kutamani kuwa na mtoto wa kiume labda?
Natamani sana hata kesho. Natamani. Ila bado sijampata mtu ambaye nahisi naweza, mtu sahihi.
Okay.
Yeah.
Ukifiki huyo mtu sahihi ambaye unamzungumzia ni mtu ambaye unahisi ana vigezo gani kwako?
Ni mtu ambaye tutakaelewana mimi na yeye. Ni mtu ambaye mimi nikimwona, yani mtu sahihi utamuona tu. Utavyoanza naye utamuona, unajua kabisa huyu mwanaume sahihi kwangu. Mwanaume sahihi utamuona utavyokuwa naye ndio utajua kwamba huyu ni mwanaume sahihi. Na akiwa sio sahihi utavyokuwa naye, the way anavyo react utajua kabisa kwamba huyu mwanaume sio sahihi kwangu.